Ya Fadam Medicare usiku wa kuamkia leo. Familia ya marehemu inasema kuwa jambazi hao walikuwa wamevamia hospitali hiyo wakiwa na nia ya kuiba kabla ya kumuua kijana huyo aliyefika kununua dawa. Wakazi wanalalamikia kwamba visa vya uhalifu vimeanza kuongezeka baada ya janga la korona kuingia nchini.
Ni katika hospitali hii ya Panda Medicare mtaani Umoja ambapo maisha ya Rogers Opio yalikatizwa ghafla na majambazi wawili. Matukio ya usiku wa kuamkia leo yakiwa mazito kwa mamake marehemu,
Nikakuta baba ameshapigwa risasi, damu inamwagika.
kwani ni yeye aliyemtuma kijana huyo hospitalini kumnunulia dawa. Opio alifika hospitalini humo kununua dawa asijue hatari iliyokuwepo.
Hao wahisi kumbe walikuwa already wako ndani, walikuwa na anda huyu msichana patie pesa. Huyu msichana akajifanya anatoa pesa akatoka. Sasa huyu kubaki, nafikiria vile alibaki peke yake, kwa sababu kulikuwa na mzee hapo na mama mgonjwa. Huyu mzee pia alitorokea the other side, so wagonjwa wamebaki hapo, Rogers amebaki hapa. So kwa vile alikuwa na simu, wakaanza nasikia walianza kung'ang'ania na simu. So simu, all in all ni simu ilileta maana. Sasa vile alikatalia simu ndio wakamshoot.
Awino anatueleza kuwa muda mfupi baada ya kutekeleza mauaji, majambazi hao waliondoka kwa pikipiki. Maafisa wa polisi waliwasili katika hospitali hiyo baada ya tukio na kuchukua mwili wa marehemu, familia na marafiki wakisema wamempoteza mtu mkarimu. Marehemu alikuwa ahitimu kutoka chuo cha kiufundi cha Meru mwaka huu.
Kama kuna jambo ile serikali naweza kutufanyia, atusaidie tujue ukweli vile ilivyo.
He's always very jovial. He's a guy who is always laughing and ananga record yote ya kufanya anything bad. So vile imefanyika, tuko na huzuni sana.
Kwa upande wake, OCPD wa kituo cha polisi cha Buruburu Geoffrey Mayek amesema kuwa tayari wamepata bastola iliyotumika pamoja na risasi 4. Inaaminika wahalifu waliangusha silaha hiyo walipokuwa wakifuatwa na maafisa wa polisi. Kwingineko, ripoti ya mamlaka ya IPOA imeonyesha kuwa maafisa 9 wa polisi wanapaswa kufunguliwa mashtaka kwa kuhusika na mauaji ya watu 4. Ni katika hospitali hii ambapo Rogers Opio alikutana na mauti yake, wenyeji hapa wakisema kumekuwa na visa vya utovu wa usalama na sasa wanaitaka Wizara ya Mambo ya Ndani kuwahakikishia usalama wao. Gatete Njoroge, mtaa wa Umoja.